Lakini kwa lugha ya Kiswahili fasaha linaitwa tufaa. Wengi hutumia kama ishara ya upendo kwenda kuwapelekea wenza wao au kumpatia mtu anayempenda. Yes, ni tamu sana. Ina ladha nzuri sana. Lakini je, unafahamu faida za apple kiafya?
Tumechukulia apple ni moja ya kitu ambacho kinaleta upendo kwa mtu ambaye mpendaye.
Jua inatumika kwenye kazi mbalimbali. Kwa mfano kama una mpenzi wako, mtu wako wa karibu, unaweza kumpelekea kama zawadi, au unaweza kudanganya watoto pia, sometimes tunafanya hivyo. Kwa hiyo inaweza kutumika kama zawadi kwa watoto na vitu kama hivyo, kuwafanya watu enjoy hivyo. Kwa unaweza ukachukua hapo ukampelekea mtu wote unamkubali kama zawadi na vitu kama hivyo. Hiyo ndio understanding yangu kuhusu.
Apple kwa upande wa afya za miili yetu, apple lina fibers nyingi sana ambayo inasaidia kurahisisha hata mmeng'enyo wa chakula, lakini pia ina wingi wa vitamini C ambayo inasaidia kuboresha ngozi za miili yetu. Kwa namna nyingine, apple naweza nikalichukulia kwa upande wa upendo. Apple ni ishara ya upendo. Ni pale ambapo kwa sisi hasa hasa wanaume tunapompatia mwanamke inaonyesha sense fulani hivi ya upendo. Lakini kwa namna ya tatu, kulingana na imani yangu ya dini, apple ndilo tunda pekee ambayo ilisababisha haya maisha tulionayo sisi leo kwa imani yetu ya Kikristo yalisababishwa kutokana na ushawishi aliofanyiwa Adam na Eva kwa kumshawishi kwa kutumia tunda la apple.
Sasa ngoja nikueleze. Kuna msemo unaosema an apple a day keeps the doctor away. Yaani ukila apple moja kwa siku huenda usimuone dokta mara kwa mara. Pia tunda hili dogo ni rafiki mkubwa sana wa moyo, kwani husaidia kulinda mishipa ya damu na kuzuia shinikizo la damu au mshtuko wa moyo. Sio hivyo tu, tafiti zinaonyesha kuwa apple linaweza kusaidia kupunguza hatari ya kupata sukari, kwani apple husaidia matumizi mazuri ya sukari kwenye mwili wako. Oh, usisahau apple pia ni kinga ya mwili, kwani husaidia mwili kupambana dhidi ya magonjwa, kulinda ubongo dhidi ya uzee wa mapema, pamoja na kulinda meno kuoza. Sasa tumefahamu kuwa apple lina faida nyingine ukiachana na faida ya upendo, yaani kumpelekea mwenzako kama ishara ya upendo. Lakini kiafya, kumbe apple lina faida nyingi.